Kama hawana familia, ni kila mmoja anakwenda na vyake. Mwenyezi Mungu amemkirimu mwanadamu kwa kumpa heshima kubwa sana ya kutambulika kuwa katika familia. Mwenyezi Mungu huyo tunamuomba aziteremshe rehema na amani kwa nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na ali zake na sahaba zake na waliokuwa wema mpaka siku ya mwisho. Baada ya kutoa shukrani hizo, hatutakuwa na mengi kufatana na muda tuliokuwa nao na taarifa mapema tuliyoipata kwamba ada yetu inakuwa ni finyu sana kwa kuokoa muda kwa mambo ambayo tulikuwa nayo. Baada ya hivyo ni kwamba walikuwa wote mashehe, walimu, pia akina mama na wageni pia, natolewa shukrani nyingi sana kutoka katika familia ya Sheikh Omar Kakolo. Wanatoa shukrani za dhati kwa kutenga muda wenu huu ambao mlikuwa katika mapumziko, lakini mmewajali na kuitikia wito wao. Hawana cha kuwalipa, ila wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu awalipeni kila la kheri. Baada ya shukrani hizo, pia tuna machache tu. Hadhara yetu hii walima ndio imeshafungwa. Hii ni walima ndio imefungwa huko Dar es Salaam, lakini hapa Ujiji ndio kwenye familia kubwa. Hivyo ikaonekana kwamba walima ije ifanywe huku. Ni hakika na ni vizuri sana kwa jambo ambalo lilifanya. Mimi pamoja na wenzangu wanawapongeza sana kwa kuamua kulifanya hili jambo la walima hapa nyumbani kwao walipozaliwa. Walima taamu yudaa ilaihi nasu lihadithi sururi, walima ni chakula kinaandaliwa kwa watu pale panapozuka jambo la furaha. Hiyo ndio walima, jambo la furaha. Kuna mambo mengi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza, lakini moja katika jambo la furaha iliyozuka anasema kaziwani, kama kuoa. Hili ni jambo limezuka, halikuwepo. Aliyooa alikuwa hana mke na huyu aliolewa alikuwa hana mume. Kwa hivyo limezuka jambo hilo, ni jambo la furaha, pande mbili hizi zikifurahika kwa kuunganisha familia. Ndivyo Mtume akatueleza hivyo. Likitokea jambo hilo, ndio inaitwa walima, inatengenezwa kwa mat'am, na bila shaka yako inaandaliwa huko kama ni sauti zinakuja mpaka huko. Hilo ni jambo moja. Jambo la pili, wal aqiqa, na linapatikana aqiqa ni baada ya kuoa. Hilo ni jambo ambalo limezuka la furaha, amepatikana mtoto mwanaume au mwanamke, basi inatengenezwa taamu, wanaitwa watu wanakuja kula, kwa sababu ni jambo la furaha limepatikana. Wakitani pia akaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mtoto mwanaume ameingia suna na amepata kupona, basi wazazi wanaweza wakaifanya hiyo furaha, maanake walima ni furaha. Akaendelea kutueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam wa hifdhi al-Qur'ani, nayo hilo ni jambo linatokezea katika furaha. Mtoto amepelekwa katika masomo, amepata masomo yake vizuri, hapo wazazi wanaweza wakaifanya jambo hilo la furaha, waita watu na kuwapa chakula wanahwi dhalika, na mfano wa mambo yote ambayo yamekuwa ya furaha. Maanake Mtume aliona kutaja moja moja, akaona ayakusanye yote kwa pamoja, kila jambo lililokuwa la furaha linaitwa ni walima. Kwa hivyo leo tuko katika furaha hii ya walima wa ndugu yetu, kijana wetu amefanya ibada ya ndoa. Hivyo ikaonekana ni lazima lifanyike jambo hilo, na kufanya jambo hilo ni kupitia kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mmoja Mtume katika mji wa Madina, mmoja katika sahaba zake alimuona yuko katika hali nyingine tofauti. Hata leo waliokaa wawili pale sijui alioa ni nani, maanake wote wamefanana fanana, umevaa mavazi tofauti na siku zote. Kwa hiyo aliyooa wala huwezi kujua ni nani mpaka huyo uliambiwa. Alhamdulillah. Kwa hiyo ndoa hii tuko katika furaha za ndoa za watu wawili, wote wawili wameoa. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana kwa wazazi, na ndio maana imepevuka furaha yenyewe hii. Kwa maana hiyo ni kwamba tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awape mahitaji yaliyo mazuri. Na ndivyo hivyo Mtume alivyowaona wakifurahika, kumwona kijana amebadilika, imekuwaje wewe leo? Kijana yule sahaba akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nimeoa. Mtume akamwombea dua, na sisi tumekusanyika hapa tunaombea dua, Mwenyezi Mungu awape baraka katika ndoa yenu. Alafu mwisho akawaambia, au walau ufanye furaha ya chakula, watu waje kula ijapo kwa mbuzi mmoja. Sasa hapa kwa kuwa ni watu wawili, inaweza kuwa mbuzi wawili au inaweza kuwa ng'ombe mmoja, kufuatana na hali ambavyo ilivyo, ni kwamba ni furaha kubwa kwelikweli watu wawili kuoa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo muhadhara yetu ni walima, kwa sababu baada ya ndoa inajulikana, na hivyo ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza, tuba liman malaka lisanahu, uzuri ulivyo kwa mtu ni yule ambaye anayemiliki ulimi wake. Anaumiliki ulimi. Ulimi unapenda sana kusema, lakini anafikia mahala fulani anauzuia. Huyo ni mtu ambaye alikuwa mzuri, na waliokuwepo vile vile wataona vizuri, kwa sababu wana mambo anayotaka na kuyafanya. Ulimi ukiuachia utateremka tu moja kwa moja, baada ya kufika saa 3 utashukia kufika saa 6. Kwa hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuelezea haya machache kwamba hadhara yetu ni kwa ajili ya walima na siku nyingine, lakini mwisho kwamba mfanye ibada hiyo ya ndoa, mmeifanya, mmefunga ndoa, lakini kinachofuatia ni kwamba mwaangalie wake zenu kwa kila ambacho kinachotakiwa katika sheria ya dini: chakula, malazi, mavazi, pamoja na vitu ambavyo vinavyostahili vinavyomboresha mwanamke, vinavyokuonyesha kwamba mojawapo ni kwamba wataaturi ni moja katika njia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume wengine wote. Ipatikane kujiandaa kumtengeneza mke wako. Hii ni moja katika sunna za mitume. Kwa hiyo hilo ni jambo linalotakiwa, na pia kwa naye mke wako kwa mazungumzo, sio simu wala sio TV na kadhalika. Hiyo kupelekezea kumfanya awe mpweke. Kwa hivyo inshallah tunawakumbusheni kwa hayo na mengine mengi ambayo mtaendelea kukumbushwa ili muweze kukaa vizuri na wake zenu. Hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kheri na awapeni subira katika ndoa hii ambayo imefunga, awajalie na aliolewa, waliolewa wote muwe na subira, kila mmoja amvumilie mwenzi wake, ndiyo maisha yatakuwa mazuri katika ndoa. Mwisho tunaomba dua kama ilivyo kaida, inshallah Mwenyezi Mungu tunainua mikono yetu kukuomba uwajalie hao waliofunga ndoa, uwape amani na salama, uwaondolee matatizo katika ndoa, uwaondolee kila iliyokuwa baya katika ndoa, uwape baraka katika ndoa yao, uwape neema nzuri katika ndoa yao. Shughuli walizokuwa nazo basi zisikatike, basi ziboreke, ziendelee, ili waweze kuishi kwa amani na salama pamoja na wake zao. Tunakuomba haya yote kwa jaha ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Alikuwa.